Na nilishakwambiaga usipende kunifuatilia. Mambo yangu huyawezi, usinifuatilie. Wewe ni mtoto mdogo sana. Ndio kwanza na miezi hiyo miwili duniani. Unataka kushindana na sisi wazee wa miaka 49. Huniwezi. Mamako karukaruka humu ndani yamemshinda. Kaniweza? Alafu wewe utaniwezaje labda?
Sawa. Umenishinda hiyo. Umebakia mchongo huo mmoja. Ukitoboa huo kule mwanamke.
Yaani mtoto una maneno kama sijui kitu gani. Una mdomo mrefu kama chuchunge. Haya, una mchongo gani?
Dr. Charles. Umekaje hiyo? Poa eh? Fresh kabisa.
Judy. Judy mwanangu. Judy mwanangu, nisamehe. Yaani tufanye iwe siri mimi na wewe tu. Chochote unachokitaka kile mimi nakupa. Ila naomba usimwambie baba wala mtu wa aina yoyote. Iwe siri baina yangu mimi na wewe. Nakuomba Judy. Nakuomba mwanangu.
Cha kwanza umeniambia mimi nina kelele kama mbu nje ya neti. Cha pili, mimi ni mtoto mdogo sana na miezi hiyo miwili. Kwa hiyo nafanya vitu vinavyoendana na umri wangu na nafanya vitu vinavyoendana na umbile langu. Sijui unanielewa?
Judy, nakuomba. Chochote kile unachokitaka mwanangu mimi nakupa. Iwe siri, usiseme kwa mtu.
Mamangu, naomba nikushauri kitu. Ukijifunza kuwasha moto, jifunze na kuuzima. Baba. Baba.
Judith, mbona humu ndani sipumui mwanangu? Muda wote unaniletea mashtaka mashtaka. Haya, unasemaje?
Baba. Mimi si mwanao.
Ndio, wewe ni mwanangu.
Juzi nimekwambia kitu, afu umeenda kumwambia mama. Kaja kanichamba mpaka nimejisikia vibaya. Alafu na leo nataka nikwambie kitu, lakini usimwambie mama.
Sawa, sitomwambia.
Aya. Mimi nazijua siri za mama mdogo Flora nyingi tu. Sema kwa hali ilivyokuwa hapa nyumbani, nimeamua tu nikwambie. Mama mdogo Flora ana baba mwingine.
Judy, ana baba mwingine? Wewe unamfahamu huyo baba?
Tena ni dokta.
Unapafahamu nyumbani kwake?
Hapana. Sipajui nyumbani kwake, ila anapajua kazini kwake.
Ni wapi?
Kuna hospitali iko hapo inaitwa hospitali ya Arafa. Ukifika pale kumuulizia Dr. Chazi utampata.
Judith, una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo.
Yaani endapo nikakuta hicho unachokizungumza si cha kweli, adhabu nitakayokupa nitakuadhibu kama vile sio mwanangu.
Sawa.
Dada, habari?
Salama tu. Karibu.
Asante. Bila shaka hapa ndo Harafa Hospital.
Yeah, ndio hapa.
Okay. Nilikuwa namuulizia jamaa mmoja anaitwa Dr. Chazi. Sijui nimemkuta?
Dr. Chazi?
Yeah.
Hapana, hayupo.
Ukiwa na maana kwamba amehamishwa kazi au amefukuzwa kazi?
Dr. Chazi amefariki. Ni wiki ya pili sasa.
Basi poleni sana dada.
Nimerudi muda kidogo hapa, sijakukuta hapa ndani. Ulienda wapi mke wangu?
Mume wangu, samahani, nilitoka mara moja, nimeenda kununua chakula.
Oh. Okay, sawa. Mimi nina njaa. Naomba uingie ndani uniandalie chakula.
Mume wangu, samahani. Muda mchache uliopita uliniambia kwamba unaenda hospitali kuonana na Dr. Charles. Ulimkuta?
Yeah. Nimetoka huko. Nilienda kuonana na Dr. Charles. Lakini kwa bahati mbaya sijabahatika kukutana naye.
Kwa nini? Au amehamishwa?
Hapana. Kwa taarifa niliyoikuta pale, ni wiki ya pili sasa toka Dr. Charles amefariki.
Aya, sawa mume wangu. Ngoja nikakuandalie chakula. Halo?
Flora,
Abe.
Happy amejua kila kitu chako, hauna ujauzito. Kwa hiyo fanya kila unachokiweza utoke hapo nyumbani, au mdhibiti Happy asimwambie mumeo.
Aya, sawa.
Flora, unataka kuniua? Eh? Hivyo nimekukosea nini wewe? Eh? Kwa hiyo ina maana nisingeshtuka hapa sasa hivi ningekuwa tunaongelea vitu vingine, si ndio? Wewe nimekukosea nini wewe unataka kuniua?
Happy. Happy. Mbona umemshikia mwenzio kisu? Ina maana unataka kufanya mauaji nyumbani kwangu? Kumbe wewe sio mwanamke mzuri eh?
Mume wangu, kila siku nikikwambia kwamba Happy sio mtu mzuri uko unanibishia. Umeona leo anataka kukifanya hapa? Anataka kuniua mbele yako wewe. Yaani anataka kuitisha msiba hapa. Pasipo hata nakosa, yani sina kosa, sijamkosea chochote, nashangaa anataka kuniua. Mimi naondoka kwetu.
Yaani muda mchache Happy niliokupa kuishi hapa nyumbani kwangu ndio malipo unataka kunifanyia?
Hivi James wewe? Kwani upendagi kutoa nafasi ya kumsikiliza mtu? Wewe ukija tu unajaji unachokiona tu. Unajua kilichokuwa kinaendelea hapa au unaongea ongea tu?
Naomba kukustiri kwangu kufikie tamati Happy. Kwa hicho unachotaka kukifanya hapa sasa kifikie mwisho. Na kuomba uinuke uondoke nyumbani kwangu. Happy, sina cha kuendelea kuongea na wewe. Na kuomba uondoke. Na kuomba uondoke nyumbani kwangu nipishe hapa.
Labda tu nikwambie, wala sikuwa na mpango wa kuendelea kuishi hapa nyumbani kwako. Sijui umenielewa? Na kwa taarifa yako, mimi siko kama unavyodhani. Unakumbuka ile siku mamako alikuja? Alivyokuja tulienda hospitalini.
Dokta, huyu ni mkwe wangu, mke wa kijana wangu. Nilikuwa na kuomba kampime vipimo vyote kwa uhakika.
Sawa.
Maana kuna mambo nayaona hayako sawa.
Sawa kabisa, nimeisha. Kwa wewe mama, pumzika kidogo maeneo hayo. Ndio sehemu sahihi pa kupumzika.
Ndiyo.
Huyu unaingia naye maabara hapo. Then majibu yatakuja.
Na wala sikukimbia wala nini. Hiyo yote ilikuwa mipango yangu mimi na mama. Nilienda nikapima na nikaambiwa siumwi ukimwi, niko safi.
Hana vimelea vyovyote kwenye damu yake.
Ina maana hajaathirika?
Ya, sio mwathirika. Yuko sawa. Na jambo lingine la faraja ni kwamba ana ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 3.
Oh, thank you God. Thank you God.
Itabidi arejee tena baada ya mwezi mmoja kuja kuangalia vipimo vingine ili kupata uhakika zaidi wa afya yake.
Asante dokta.
Yaani mjue siamini. Yaani siamini kabisa.
Yaani nikwambie mwanangu, sijui nitangulize mguu gani, sijui wa kulia, sijui wa kushoto. Naenda kukiamsha huko. Naenda kukiamsha.
Amna mama, wala hata usijali. Yaani mpaka hapa tu wenyewe ushafanya ya kutosha. Yaani kwanza wewe ni mtu muhimu sana. Maanake umenisaidia pakubwa. Yaani sijui kama ningepata mtu wa kunisaidia, yaani ndio mamangu bora, sijui kama nitapata mwingine kama wewe. Yaani wewe nenda tu nyumbani kapumzike. Huku kulipobaki nyumbani nitapamaliza mwenyewe.
Kwa hiyo na amani.
Yaani sasa hivi nina amani moyo. Dokta niloenda kliniki alinitaka mimi kimapenzi. Nilivyomkatalia ndo akaamua kunifujia matokeo yangu. Kwa hiyo ili kukuchekecha ni kuone kama wewe ni baba bora wa familia ambao unaweza kutunza familia yako, nikaamua nikae na hii siri, ila nakuonyesha kuona wewe ufai wala haunifai hata mimi pia. Na huyu mwanamke wako huyu ambaye hata akisema uongo unamtetea, haujui sura yake ya kweli. Inafurahisha sana. Labda tu nikwambie, tulivyoenda kliniki kaenda kuwaonga madokta hela ili tu aandike kwamba ana mimba. Kwa hapo unapoona alipo, maskini ya Mungu, hana hata mimba. Inahuzunisha. Na huyo dokta ambaye alinifojea matokeo aliniomba nisimtaje jina, ila akaamua kunipa hii siri ili nikae kimya nisizungumze jina lake. Yeye ndiye aliyopokea hongo ya Flora ili aandikiwe kwamba ana mimba. Ulikuwa ulijui hilo? Inafurahisha sana kuona mwanamke uliomwamini, uliompenda, kumbe hana lolote. Alafu mwenyewe ulikuwa unategemea mtoto. Pole. Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuendelea kuishi humu ndani kwako. Naondoka kwetu, sijaua mimi. Hata nikirudi leo kesho, babangu atanipokea tu. Endelea kukaa na huyu mke wako, mke bora. Na kuhusu mwanangu, wala hata usijali, nitamlea mwenyewe, na hata akikua siwezi kutambulisha kwamba wewe ndio ulikuwa baba yake. Mwanaume wa hovyo kabisa. Mimi naondoka zangu.
Flora, ni kweli anachokizungumza hivi? Na ninakuomba uniambie ukweli. Maana ukweli wako ndio utakufanya uendelee kuishi na mimi hapa. Niambie ukweli. Anachokizungumza hivi ni cha kweli?
Ndio cha kweli, lakini naomba unisamehe.
Flora, kwa nini wanawake hamriziki? Nimeambiwa vitu vingapi kuhusu wewe, lakini nimevipuuzia. Kesi ngapi nilizozisuluhisha za kwako, lakini nimekutetea kwa sababu ya mapenzi nilionayo kwako. Leo ndio malipo yangu, si ndio? Umeamua kunilipa ubaya, si ndio? Sasa niseme inatosha. Nimeshagundua wanawake wote Mama yenu ni mmoja. Amriziki ni yani sijui atamfanyia nini, hamriziki. Nachokuomba kusanya kila kilicho chako, tembea. Flora, nimekaa nahudumia mwanamke kwa upendo wote nikijua una mimba yangu. Kumbe hata mimba yenyewe huna, unanifanyia maigizo kwa miezi yote hii. Haya ndio malipo yangu, si ndio? Sawa, nashukuru. Ila ninachokuomba kuanzia sasa, kusanya kila kilicho chako unipishe hapa nyumbani kwangu. Sikuhitaji tena. Nashukuru kwa hayo ulionifanyia Flora, nashukuru. Sina cha kuendelea kuongea na wewe, nimekuvumilia sana. Lakini kwa malipo haya nashukuru sana ulichonifanyia Flora. Zaidi sana ninachokuomba, inuka. Kachukue kila kilicho chako ndani, utembee. Utokomee kusikojulikana, nisije nikaonana tena na wewe. Ondoka Flora, sikuhitaji.